Ndio maana hata namezea hiyo kwa lugha rahisi watu wanakimbia watu wenye dhambi kwa sababu hawajui. Angalia, Wakristo wanajikusanya mahali mahali, wanakwepa kukutana na wenye dhambi na kuwasaidia. Hawajui ya kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ndani yao ni kutakasa. Sio Roho Mtakatifu hachafuki. Utasikia Mkristo anasema, nilipokosea Roho Mtakatifu atakuwa ameondoka. Roho Mtakatifu anaanza kuomba kama Daudi, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni kama vile anakuingia, ukikosea anaondoka. Akikuacha nani atakusaidia ushinde dhambi? Namezea. Akikuacha nani atakusaidia ushinde dhambi? Anayekusaidia kushinda dhambi ni Mtakatifu aliyeko ndani yako. Sababu tunda la Roho ni upendo, kiasi, nini na nini. Kama Roho Mtakatifu akiwepo, ndiye anayekusaidia kureveal utakatifu, kuonyesha kilichoko ndani yako. Ndio maana kila mara unatakiwa kurecognize kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako na kuikubali ya kwamba nina nguvu ya Mungu ndani yangu kwa njia ya Roho Mtakatifu inayoisaidia ku live out righteousness, ku live out holiness iweze kuonekana, sio kuanza kuhisi ya kwamba Roho Mtakatifu umeondoka, rudi basi, Roho Mtakatifu umeondoka. Una ile mentality ya Torati ya Musa inakuvuta bado, kwa sababu hujaacha Torati ya Musa kufika kwa Kristo ambaye anakutakasa na kukupa Roho Mtakatifu ambaye unafanywa mwana. Bila Roho Mtakatifu wewe sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo huyu mwana leo ukikosea anaondoka. Sasa nimekuwa mtumwa, Roho rudi uwe nifanye mwana. Sasa nimekuwa mtumwa, Roho rudi nifanye mwana. No, permanently indwelt by the Spirit. Ukikosea anakushuhudia, anakuambia mwanangu, hapo umechemka. Hivi sivyo Baba alivyo, alivyo ndivyo tulivyo. Kwa maana yake ukifanya jambo lisilo sawa ambalo halionyeshi kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako, unachokifanya nini? Ni kukuonyesha jinsi ulivyo, alivyo Baba. Baba ni mtakatifu, Baba ni mwema, Baba ni mwenye upendo, Baba hana chuki. Ukiona hivyo, you come back to yourself. You walk away from sin. Unaachana na dhambi kwa sababu ya kutambua kazi ya Mungu aliyofanya ndani yako, ya kwamba wewe ni mwana. Ukinyang'anywa uwana, ukarudishiwa baadaye, Roho anakuja, anaondoka. Sasa Roho Mtakatifu sio hisia. Unaweza ukakosea ukahisi kwamba hayupo, lakini yeye ni mwaminifu. Wewe ndio unaweza ukafanya mambo yasiyo uaminifu, lakini yeye ni mwaminifu. Alisema atakuja juu yenu Roho Mtakatifu kwa sababu ya kazi ya msalaba. Hakuja kwa sababu ulitenda vizuri, alikuja kwa sababu ya Yesu Kristo alitenda vizuri. Ndio maana anaitwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana yake kitu unachopewa, a gift, a gift, a gift, a gift, a gift. Zawadi sio kitu unachotengeneza wewe. Zawadi ni mwingine ana plan. Leo naenda kumuona shemeji, nimpelekee zawadi gani? Sijui ataniletea nini. Ndicho ambacho Mungu alifanya kwa kutupa zawadi ya Roho Mtakatifu, ili atuwezeshe kuishi maisha mapya yenye matokeo. Kwa Torati ilikuwa haitupi maisha mapya yenye matokeo, ilikuwa inatukondemn tuseme tunahitaji atakayetusaidia tuwe na matokeo. Yes, good news. Kristo akafa, akafufuka, tukahesabiwa haki. Roho Mtakatifu akapata ground ya kukaa ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu msamaha wa dhambi uko settled. Hasira ya Mungu haipo tena juu yetu. Kwa hiyo Mungu akituona anasema, wow, wamempokea mwanangu ambaye namkubali. Kama Yesu alivyo ndivyo alivyo, kama Kristo alivyo ndivyo alivyo duniani humu. Kwa maana Yesu Baba akituona kama alivyokuwa akimuona Yesu anasema hivi, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Hivyo akimuona shemeji anasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, kwa sababu ya kazi ya msalaba. Kwa hiyo inanipa qualification. Kazi ya msalaba inanipa qualification, inanipa stahili ya Roho Mtakatifu kuja ndani yangu na kukaa ndani yangu na kushuhudia ile kazi ambayo Kristo amefanya. Ninaanza kuishi hayo maisha kutokea ndani, kutoka nje, kwenda nje. Torati ilikuwa inakusukuma kujitahidi kufanya mambo ya Mungu wakati huna Mungu ndani yako. Inakwambia kuwa mtakatifu wakati huna Roho Mtakatifu. Lakini Mungu akacheza mchezo mzuri sana, akatupa Roho Mtakatifu, akatuambie iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Huwezi kuwa mtakatifu bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ni kipawa ambaye anakuthibitishia kwamba wewe ni mtakatifu wa Mungu, tujue ya kwamba utakatifu sio kazi ya matendo, ni kazi ya kuiamini msalaba. Hivyo Ndio maana kwenye matendo mema, matendo mema sio yanayotuokoa. Tumeokolewa ili tutende matendo mema. Ndicho ambacho imeandikwa katika Waefeso 2:10. Anasema Mungu amesema tumeumbwa ndani ya Kristo. Maana yake hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yake kuwa ndani ya Kristo ni kuumbwa upya. Maana yake kuna kuumbwa kwa Adamu wa kale na kwa kuumbwa kwa Adamu mpya ambaye kwa Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Kuumbwa ndani ya Kristo ni kuzaliwa upya, being born again by the Spirit of God. Ukizaliwa, unazaliwa ukiwa na uwezo wa kutenda matendo mema. Kwa hiyo ndani yako unaanza kudisplay the love of God. Unaanza kuwapenda ndugu. Ukiwapenda ndugu hutazini nao. Ukiwapenda ndugu hutawachukia. Ukiwapenda ndugu hutawaua. Utawapenda ndugu kwa hiyo utawapenda ndugu. Lakini kutawapenda ndugu tu, lakini utampenda Mungu kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Maana yake uko connected 100% na Mungu. No separation. Nasema nyama yangu, mfupa wangu. Hiyo ndo connection tulionayo na Mungu 100%. 100%. Ndivyo tulivyo. Kwa kama hivyo ndivyo Mungu alichokifanya. Alafu akasema Mungu alituumba ndani ya Kristo ili tuenende katika matendo mema. Kwa mwenendo ni kitu kingine kinachotokana na kuwa na Roho wa Kristo ndani yetu. Tunaweza kuenenda kwa matendo mema. Thank you Jesus. Hiki ni kitu kikubwa sana, mwana wa Mungu. Kila wakati tamka, amini, ona kazi aliyofanya Yesu Kristo. Kama hujaamini kazi ya msalaba, ndugu yangu, amini leo. Uamini na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ujazwe Roho Mtakatifu kiwango cha kunena kwa lugha. Uanze kunena kwa lugha na kutamka lugha ya mbinguni kama mtoto, kwa sababu kila mtoto akizaliwa anapewa lugha ya wale waliomzaa. Kwa sisi tuna lugha ya baba yetu, tuna tabia ya baba yetu. Kwa ukijitazama, usijitazame kwa sababu mambo unayofanya. Maana kwa mfano, Mkristo anayeteseka na masturbation kila siku anajiona a masturbator. Anajiona a pornography watcher. Anajiona a sinner. Ukijiona hivyo, you will never walk away from sin. Unatakiwa uanze kutazama kilichotokea ulipomkubali Yesu. Alafu you start walking away from sin. Imagine unasikia kuangalia pornography, unasema mimi ni mwenye haki wa Mungu, mimi nimetakaswa, Kristo yuko ndani yangu, Mungu yuko ndani yangu, ndani ya mwili huu ambayo mimi sio mimi naishi, bali ni Kristo ndani yangu. Unavyotamka, huwezi kuwasha browser ukaanza kuperusi picha za ex, haziji. Akili yako inagoma, kwa sababu baada ya kujihukumu unasema hivi, Warumi 6 mstari wa 24. Naomba nisome hapa alafu tutamaliza. Ana muda wangu umeisha. Alafu tutamaliza na hapa. Warumi 6 mstari wa 20 na Warumi 4 mstari wa nasoma huu mstari alafu tutaishia hapa. Warumi 6:14. Anasema hivi. Warumi 6 mstari wa 14, 6:14. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa dhambi inamtawala mtu aliye chini ya sheria. Ukitoka chini ya sheria ukaingia kwenye neema ya Mungu, ukajazwa Roho wake Mtakatifu, dhambi haina nguvu ya kukutawala tena. Uko chini ya utawala mwingine. Baada ya kuwa mtumwa wa dhambi, unakuwa mtumwa wa haki. Kila siku jione mtumwa wa haki. Matendo ya haki ni maisha yako, kwa sababu ndani yako una Roho wa Mungu. Kama hujampokea Roho Mtakatifu wakati naomba, amini ya kwamba Mungu atakujaza Roho wake Mtakatifu, kiasi kwamba Mungu ataingia ndani yako kwa sababu ya kazi ya msalaba itakayokupa matokeo na maisha yenye alama, na maisha yenye nguvu, na maisha yaliyojaa upendo, na maisha ambayo pendo la Mungu limemiminwa ndani yako, na unaweza ukarelease kilichomiminwa. Unaweza ukamimina na wewe kwa watu wengine. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya muda mzuri ambao umetupa. Kila mtu aliyesikia habari hii ni habari njema sana. Ikiwa ameamini, tunajua kuna jambo ambalo anatakiwa kupokea, ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ninajua it's not hard, sio jambo zito mtu kupokea Roho wa Mungu. Kama ambapo moyo wako unafunguka kupokea Injili, ndipo ambapo Roho wako huingia ndani yake hata sasa. Katika jina la Yesu, ninaomba wakati huu apokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Amen. Mimi ni mwenye haki wa Mungu kwa kazi ya msalaba. Mimi ni mwenye haki wa Mungu kwa sababu Kristo amefufuka kwa ajili yangu. Ndani yake Mungu alikuwa akipatanisha ulimwengu na nafsi yake, na mimi nimeamini hivyo. Kwa kuamini hivyo nimehesabiwa haki. Mimi ni haki ya Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Nimejazwa upendo wa Mungu. Sina chuki, sina tamaa, sio mzinzi, sina jambo lolote lisilofanana na Kristo ndani yangu. Alivyo ndivyo nilivyo katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu, amen. That's the simple prayer of a believer. Haya ni maombi ya mwamini. Hapo ndipo ushindi wetu. Sheria ya Roho wa uzima inakuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. See you brothers and sisters kesho. Mungu awabariki sana kila mtu ambaye alikuwepo leo. I love you guys, I love you.